Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, sisi bado Mpenja TV tukiwa hapa maeneo ya msibani kwa aliyekuwa daktari wa timu ya Simba Dr. Yassin Gembe katika nyumbani kwake huku maeneo ya Mbweni. Tayari watu mbalimbali wameweza kufika katika maeneo ya msiba huu. Viongozi tunashuhudia mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu tayari amekwisha kufika hapa, lakini pia tunamwona Mama Fatma Karume pia tayari amekwisha kufika hapa. Yote hiyo ikiwa ni moja ya kuweza kumsindikiza katika siku yake hii ama katika safari yake hii katika nyumba yake ile ya milele. Huyo ni mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu. Wapo watu wengi sana ambao wameweza kuwasili hapa kwa ajili tu ya kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyewahi kuwa daktari wa timu hiyo. Upande wa nyuma pia tunaweza kushuhudia vijana ambao pia ndio alikuwa muhusika wa kuwatibu kwa upande wa vijana. Gervas, tunaweza kuwaonyesha pia watazamaji wa Mpenja TV kule kwa namna ambavyo wanatokea timu vijana wa under 20 wakiwa wanaingia taratibu taratibu hapa. Yote ikiwa ni kuhakikisha tu pia wanaungana na ndugu pamoja na jamaa kwa ajili ya kuweza kumuaga katika siku yake hii, katika safari yake ya milele ama kwenda katika nyumba yake ile ya milele. Hapa ni maeneo ya Mbweni, nyumbani kwake kabisa na Dr. Yassin Gembe ambapo alikuwa akiishi yeye pamoja na familia yake. Sisi Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio, mfululizo wa matukio yale kuanzia asubuhi. Tulikuwa pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kuchukua mwili na kuleta nyumbani. Tukakupitisha pia baadhi ya maeneo ambayo tuliweza kupitisha msafara wa timu Simba ambapo uliweza kupita. Naweza nikapata nafasi pia ya kuzungumza na mwenyekiti wa klabu hii ya Simba. Ngoja kwanza aweze kumaliza mazungumzo yake, alafu tutazungumza naye. Yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, wakati pia anahudumu, nadhani alishawahi kuwa pamoja katika majukumu yale ya uongozi. Naam, ikiwa tayari viongozi tofauti tofauti wameweza kuwasili hapa katika nyumbani kwa Daktari Yassin Gembe ambaye alikuwa ni daktari wa timu ya Simba. Tunashuhudia pia baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba. Tunashuhudia hapa Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni akiwa amefika na yeye pia akiwa anawakilisha wale mashabiki pengine ambao hawajapata nafasi. Amefika mapema sana hapa kwa ajili ya kutoa heshima zake pia kama shabiki. Nadhani watu wengi wameguswa kwa namna moja ama nyingine kutokana na utendaji kazi wa Yassin Gembe, kwa namna ambavyo alikuwa akifanya kazi, akishirikiana pia na watu na watu tofauti wa mpira. Hiyo inaonyesha tu ni kwa jinsi gani ambavyo Dr. Yassin Gembe alikuwa ni kipenzi cha watu. Pasi milioni yuko hapa kwa ajili ya kutoa heshima zake za mwisho. Murtaza Mangungu, Fatma Karume, baadhi ya timu ya vijana wameshawasili na viongozi wengine pia wako hapa. Kama unataka kufika wewe mtazamaji wa Mpenja TV, jinsi ya kufika ikiwa unatokea mjini kwa maana ya Mwenge, Kawe, Gongo la Mboto, Kariakoo, hakikisha unapanda magari ambayo yanafika Bunju. Ukipanda magari ambayo yanafika Bunju, muulize konda wa daladala ama usafiri ambao unatumia. Kituo kinaitwa Boko Magengeni. Ukifika hapo, kama unatokea mjini, upande wa kulia kwenye kituo kuna barabara ya lami ambayo inaingia upande wa kulia ambayo inanyoosha moja kwa moja katika maeneo ya Mbweni. Sio mbali sana, mitaa kama mitatu hivi utakutana na bango hapo linaonyesha ramani ya kuja msibani. Kwa hiyo kama unatamani kufika, ramani ndio hiyo mtazamaji. Lakini pia kama unatokea Bagamoyo, unatokea Pwani, unatokea mkoani pengine, hakikisha unapita Bagamoyo Road, unashuka kituo kinachoitwa Boko Magengeni. Ukifika hapo barabara ambayo inaenda Mbweni, Hii ambayo inakuja Mbweni, utaulizia pia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafahamika na watu. Ukifika barabarani unaweza kauliza nataka kufika msibani, watakuelekeza hatimaye utafika. Sisi Mpenja TV tuko hapa, endelea kukaa karibu na kurasa zetu ikiwa pamoja na Instagram na YouTube. Usisahau pia kusubscribe.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.